Hasa kwa ndugu zetu wa Chadema, amewapa kila aina ya upendeleo. Walisema wanataka ruzuku, akawapa bilioni 2.67. Wakasema wanataka mikutano ya hadhara, akawaruhusu. Wakasema wanataka kuandamana, amewaruhusu. Kilichonishangaza leo nimemwona Tundu Lissu tena analilia redio. Kaka yangu Tundu Lissu tena analia, oh, nilikuwa naenda kuhojiwa kutoa maelezo, sasa tunazuiwa, lakini wameniambia kumbe ni mawasiliano tu. Yaani ni watu wa kulialia kuanzia asubuhi mpaka jioni, ni kulia lia tu. Tangu niteuliwe mimi hawajafanya mkutano hata mmoja. Wamepotea, hawako kwenye ziara zote walizoahidi, wamekwama. Sasa wamehama, walililia mikutano ya hadhara, Daktari Samia Suluhu amewapa. Nilivyoteuliwa mimi wakabadilisha mbinu, wakasema tukienda kwenye mikutano ya hadhara Makonda atatuaibisha, tutafute njia nyingine. Nini? Maandamano. Wamelilia maandamano, kawapa ulinzi, kawapa magari ya ambulance, akawapa na glucose. Wakiishiwa nguvu wanalamba glucose, wanaendelea. Leo tena kaka yangu Tundu Lissu analia tena, oh, nilikuwa naenda kuhojiwa, naambiwa nani akuzuie? Kaka yangu Tundu Lissu, acha uoga, njoo ground, njoo site, njoo field, nikuchakaze wewe na Mbowe. Acheni kulialia. Watu wazima kutwa unakuwa mwanasiasa unalialia kama honi. Wanasiasa gani hawa? Hasa leo wanalia tena, oh, tulienda mara tulijua habari za Magufuli zimeisha. Wewe acha kulialia, njoo field, njoo site. Niko peke yangu tu, wanalia wanakimbia. Akiongezeka na Daktari Nchimbi itakuwaje? Ziko mashine CCM zimetulia tu. Si unajua vita unamtuma mtoto, si ndio? Nimepita hivi wanalia kule, hawaelewi waende wapi. Kweli mmesema oh, hatuji Tanzania. Mama akasema njooni. Tundu Lissu akasema oh, mimi siwezi kuja mpaka nihakikishiwe. Mama kwa upendo wake akaenda mpaka kwenye nchi yake kule alikuwa kumekimbilia. Akasema ndugu yangu, najua umeoa mzungu na yeye nitampa angalau kibali cha kukaa Tanzania, njoo. Oh, mimi malipo yangu. Mama akasema haina shida, tutakulipa. Wale wafungwa wale waachiwe. Mama akasema waachiwe bila tatizo. Sasa tunataka ruzuku yetu. Mama akasema chukueni. Oh, sasa tunataka mikutano ya hadhara. Hiyo tu, nawapa na walinzi, nendeni. Juzi wakaja tena, oh, sasa mikutano ya hadhara hii tunataka, nyinyi mmeomba mikutano ya hadhara mmepewa. Makonda akateuliwa, mmekimbia. Oh, lazima mswada utolewe bungeni, vinginevyo tutaandamana. Nikamwambia hapo hapo kakaangu Mbowe, kabla mjaandamana tufanye mdahalo. Wewe njoo kakaangu Mbowe, Tundu Lissu njoo, na wewe ndugu yangu Mnyika na wewe njoo, mimi CCM nitakuja peke yangu. Tena tafuteni na waandishi wa habari mnaowataka, pangeni kwenye kituo mnachokitaka. Oh, hilo kwa kweli hatuwezi kufanya. Tuishafanya, mmefanya na nani? Kwa TV ipi? Sasa hawataki mdahalo, hawataki maandamano, hawataki mikutano ya hadhara, wanalia wanataka kuongea kwenye TV. Hey, my brother, kaka yangu Tundu Lissu, acha uoga, njoo site. Kaka yangu Mbowe, acha kulialia, njoo site. Mnyika, njoo site. Njooni huku. Na nikimaliza hii napoenda kufunga, wakinyanyuka na nyanyuka, wakienda angani naenda angani, wakipita chini na kwenda nao, Wale ni saizi yangu. Wale ni saizi yangu na wajua vizuri sana. He? Wale. Eti kakangu Mbowe, si unanijua? Eh? Hata wale wengine hata kuwataja nitakuwa na wakuza bure tu. Hawako hata kwenye hadhi yangu. Mimi wakati nahangaika siasa nikiwa chuo, tulikuja kipindi kile hapa na marehemu Samuel Sitta. Nilikuwa na kaka zangu wakina Harrison Mwakyembe, wakina mzee Mwandosia, nimemwona na mama yangu kipenzi mbunge wa zamani dada yangu Mary Mwanjale. Tulikuja hapa, walipotea. Hasa sasa hivi mimi nao. Na mimi najisikia vibaya huku site niko peke yangu. Yaani siwezi kuwa niko jamani, mechi unacheza peke yako. Waje. Kwa hiyo wakipiga kelele, oh, wanaanza kumtaja marehemu Magufuli bure. Kwanza kati yao hakuna anayefikia hata robo ya sifa ya Daktari John Pombe Magufuli. Na mimi nilioko hapa, Magufuli ni lolomodo wangu. Hawagusi hata robo. Na mama akawaambia vizuri kabisa, mnataka nini? Nimewekea kijana mdogo Makonda, mbona mnalialia? Kama hawana pesa ya mafuta ya helikopta, tutawachangia. Kweli mimi nimeteuliwa mwezi huu wa 3, hawafanyi mikutano. Wanabadilisha tu staili. Unajua. Mara tuandamane. Jamani, hawa jamaa tukiwaendekeza wataanza kudai posho za barabarani. Oh, tumetembea sana, serikali tutengee maji, unajua pia nimeona niseme kidogo kwa sababu wananitia huzuni ninapokuwa peke yangu mtaani. Inatia huzuni kidogo. Najua na hapa mna mtu hapa, lakini kwa sababu hapa hakuna anayetaka nyimbo, anataka kutatuliwa kero zake, ndio maana hawezi hata kuja. Lakini yeye mwenyewe alipo hapo ana kero. Lakini kuna mtu amenongoneza wakati nakuja kwenye gari, akasema unajua kwa nini Tundulissu ameshindwa kuongea leo? Nikamwambia sijui. Mimi nilikuwa nahangaika huko, nimetoka Songwe kule, nimefika Mbarali pale, nilikuwa Mbozi pale tumefanya mkutano, na pale Tunduma pale mzee mmoja alikuwa anahangaika kwa sababu haoni, walitaka kumdhulumu watu wa ardhi akose hati yake. Jana akasema kwenye mkutano, tukafuatilia tukagundua na haki, nikamwambia kamishna nataka hiyo hati itoke, imetoka leo, nimemkabidhi yule mzee. Usiku kuanzia saa 6, saa 7, saa 8, saa 9 nikaenda pale mpakani Tunduma kuhoji kero za madereva wanaopeleka mizigo Zambia, DRC Congo na sehemu zingine huko Malawi. Wakanieleza kero zao 10. Nikamtafuta mwenyekiti mama yangu mpendwa Daktari Samia, akasema ya kwanza hiyo ya pasipoti, hawana pesa ya kulipia na masharti ya Zambia lazima wana pasipoti kubwa, nitalipa 150,000 kwa kila dereva, nitamlipia awe na nyaraka zake tu. Ndo kazi niliyotumwa. Sasa sikujua yanayoendelea kwa wale ndugu zangu, sijui chochote. Unajua ukiwa busy na kazi yako hujui hata upande wa. Nikaja kuambiwa kumbe pale alitaka kwenda kwenye ile TV na redio kulalamika kwa sababu ndani ya chama chao cha Chadema wanafanya uchaguzi. Alitaka kwenda kumlalamikia Mbowe, anamfanyia faulo, watu wake wengi wanakatwa. Sasa Chadema wale wakajua kama na wakaweka mguu chini, haendi kutoa kauli yoyote kwa sababu kikao cha chama tujakaa. Kakwama pale, anaanza kumsingizia marehemu Magufuli. Kamfanyaje yule baba watu? Kwanza hayupo, ana miaka 3 amelala. We bado unagombana na maiti tu jamani.
Uko sawa kweli leo? Kweli baba watu kalala miaka mitatu bado namlalamikia tu. Ndio mjue kuna changamoto CCM oye.
Yuboxtv.